Karibu Tuzo Online.
Ligi kuu imeendelea na machampioni wenye makombe yao matatu msimu ambao umepita, ukijumuisha pia na hili la Ngao ya Hisani na kwa makombe manne ambayo wamewachukua tayari. Yanga wameonyesha performance nzuri. Singida walionekana kwa vizuri sana kwenye mechi kadhaa. Nini kilisababisha kuwa na performance ile ambayo Yanga walidominate zaidi mchezo takriban dakika 70 hivi?
Kitu kikubwa kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Singida, watu ambacho wanatakiwa waelewe ni kwamba kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, nikimwangalia Hans van der Pluijm kwenye benchi la ufundi la Singida, naweza kusema anaelekea sasa kunithibitishia kwamba amefeli kwenye kikosi cha Singida Big Stars kutokana na takwimu, kutokana na quality ya wachezaji walionayo, kutokana na hali ya kiuchumi ya Singida Big Stars. Japokuwa timu zetu sasa hivi zimefanya mapinduzi makubwa ya kujikomboa kwenye ukata, lakini Singida Big Stars no doubt, nikikutajia kikosi chao hapa ni wachezaji wote ambao ni wazuri, ni wachezaji wenye experience, lakini tukija kwenye takwimu kwenye michezo 11 wameshinda michezo mitano, wametoka sare michezo mitatu, wamepoteza michezo mitatu. Siwezi kumlaumu sana kwenye kupoteza michezo mitatu ambako wamepoteza na timu nzuri, wamepoteza dhidi ya Mtibwa Sugar ambayo sio timu mbaya sana, Azam FC pamoja na kipigo alichokipata jana mbele ya Young Africans. Lakini ninacho mlaumu mimi au ninachoweza kuona mimi Hans van der Pluijm amefeli kwenye kikosi cha Singida Big Stars ni kuwa na wachezaji wabunifu na kuwa na kikosi kizuri, lakini timu imeonekana kufunga magoli imekuwa shida, na always timu bora lazima ufunge magoli. Timu bora lazima ufunge magoli. Timu bora sio ya kubahatisha kupata chance mbili, chance moja kuotea kufunga. Kwa hiyo naweza nikasema kwa upande huo Singida Big Stars waangalie mapema. Licha ya kwamba ukimtoa Simba, ukimtoa Young Africans na Azam, wale watu watatu juu anayefuata ni Singida Big Stars, lakini kwa kikosi alichonacho Singida Big Stars nadhani akipata mwalimu bora zaidi ya Hans wanaweza kufanya vizuri zaidi ya hapo. Tuje sasa kwenye mchezo wenyewe. Jana kulikuwa kuna kauli nyingi sana kwamba inawezekana Young Africans wamenunua mchezo ya Singida Big Stars, lakini ya kwamba wamenunua mchezo kutokana na mahusiano ya eneo la uongozi la hizi timu mbili, lakini kwangu mimi nasema hapana.
Baada ya tweet ya Mwigulu.
Unajua mashabiki wengi, siasa ya Simba na Yanga siku zote huwa ndo yani huwa inaamua kujadiliwa kwa michezo mbalimbali ya ligi kuu, lakini kwa mchezo wa jana tukienda kiufundi, unaona Singida Big Stars walizidiwa maeneo mengi sana uwanjani. Kila timu ilianza na mfumo wa 4-2-3-1. Wakati huo fullback kwa Stars Ifrey pamoja na Shafik Batambuze na mabeki wao wakati Biames Kamo pamoja na Abdulmajid Mangalo wote hawakuwa comfortable na mpira. Nikikuuliza ni wakati gani ambao Shafik Batambuze pamoja na Paul Godfrey walikuwa wanaenda mbele kusapoti timu, kwa sababu 4-2-3-1 kila siku nazungumza, lazima kuwe kuna ushirikiano kati ya wingers pamoja na fullback. Dario Federico, Deus Kaseke, utauona wapi ubora wao ikiwa hawana support muda wote? Wanacheza bila mpira. Kwenye eneo la katikati hakuna midfield bora kama midfield ya Young Africans hivi sasa kwenye ligi kuu ya NBC. Unakuwa na mtu kama Yannick Bangala, Khalid Aucho pamoja na Faisal Salum ambaye anacheza kama attacking midfielder. Wewe Singida, Bruno Barroso mimi sidhani kama ni defensive midfielder halisia. Japokuwa anatumika kama namba 6, lakini kwangu mimi namuona kama ni holding. Namfananisha kama na mtu kama Jonas Mkude. Sio yule kwamba ni mchezaji ambaye wa kugongana sana, mchezaji ambaye anacheza kwa space sana. Na muda mwingi ambao Bruno Barroso alikuwa anapata mipira, alikuwa anapiga ile mipira mirefu. Mipira mirefu akijaribu kupiga pembeni, ilikuwa haifiki kwa walengwa. Mipira mingi ilikuwa inaenda nje. Kwa hiyo muda mwingi akawa anacheza pale pale kwenye zoni yake. Akiangalia pembeni anampa Batambuze au anaanza na masanta back. Masenta back wawili BMS Kalmo pamoja na Abdulmajid Mangalo hawakuwa comfortable. Muda wote walikuwa kwenye ile pressure kutokana na Fiston Kalala Mayele kuwa eneo la mbele. Lakini angalia kikosi cha Young Africans, kuanzia Msheli golini alikuwa anacheza mpira. Center back jana Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa free sana. Mwangalie Dickson Job, Kibwana Shomari kwenye kuoverlap, Joyce Lomalisa ana overlap. Kwa hiyo hapo lazima utafungwa tu. Jezi Morocco alikuwa kwenye kiwango bora, alikuwa anacheza kwa spidi nzuri, alikuwa anacheza kwa accuracy kubwa na anafanya maamuzi sahihi sana. Fiston Mayele yupo kwenye target. Kwa hiyo lazima utafungwa, na mpira uliocheza jana Young Africans Na kukumbuka kile kikosi cha FC Barcelona ambacho kilikuwa na Lionel Messi, Luis Suarez pamoja na Neymar. Yaani ilikuwa unaweza ukaangalia mpira ukasema kama wanaachia, au mfano mdogo unaweza nikakupa the way Lionel Messi anavyocheza. Lionel Messi ukimwangalia unaweza kusema kama mbona kama wanamwachia, mbona kama wanamwachia wamkabi vizuri, lakini ni ufundi. Kwa hiyo naweza nikasema jana Singida walizidiwa kiufundi zaidi, lakini sio kwamba Young Africans waliweza kuifix ule mchezo wa jana. Kuna kitabu kimoja nilipitia kinaitwa Philosophy That Changed the Game. Hichi kitabu kilikuwa kimemuhusu zaidi Pep Guardiola na kimeandikwa na mwandishi mkubwa tu wa vitabu vya michezo anaitwa Miguel Angel Violano. Humo kuna kauli moja niliipenda sana, alisema mpira ni sawasawa na kiblanket kidogo kile, kwamba unapojaribu kujifunika ili uweze kukava mwili mzima basi unashindwa. Ukitaka ujifunike mpaka kichwani, miguu inabaki nje. Ukitaka ujifunike mpaka miguuni, kichwa kinabaki nje. Kwa hiyo hichi ndio kilichowakuta Singida Big Stars kwenye mchezo wa jana. Walikutana na mzigo mkubwa, lakini haimaanishi kwamba walifix mchezo.
Yanga wameonekana kubadilika sana. Ukiwatazama Yanga kwenye mechi yao dhidi ya Tunisia, ya Club Africain kule Tunisia, ona ile performance yao, lakini pia walivyorudi kule uwanja CCM licha ya kuchoka, lakini walifanya vizuri.
Ya Club Africain.
Goli ambalo lilifungwa na nani yule Mzize, ya Clement Mzize.
Ya Clement Mzize.
Lakini performance ya jana, mechi za nyuma kulikuwa kuna kusuasua. Unadhani nini kimebadilika kwenye hizi mechi za mwishoni?
Kitu cha kwanza ni ratiba ngumu ambayo ilikuwa nayo Young Africans, na kabla ya mchezo wa jana Young Africans alikuwa anacheza kimkakati zaidi kutokana na fixture ugumu wake. Kwa hiyo hata ukiangalia kwa statistic, Young Africans alikuwa anashinda kwa tofauti ya goli moja kuanzia mchezo dhidi ya Ruvu Shooting alishinda 2-1, akatoka hapo kwa Simba wakaweza kudraw 1-1, KMC akashinda goli moja, Geita akashinda goli moja, dhidi ya Kagera Sugar akashinda goli moja. Kwa hiyo ni ratiba ngumu ambayo ilikuwa nayo. Kwa hiyo ukishakuwa na ratiba ngumu, lazima kama mwalimu mzuri uweze kujua jinsi gani ambavyo ya kuicheza ile ratiba. Haimaanishi kwamba kikosi kilikuwa kibovu, hapana, walikuwa wanacheza kimkakati zaidi. Hata ukiangalia Liverpool walivyokuwa wanachukua ubingwa, kuna games zilikuwa tough, ratiba ilikuwa ngumu sana kwao, lakini wanacheza kimkakati, wakisha kufunga goli moja basi mchezo umeisha. By the way Young Africans walikuwa wanacheza. Narudia tena, Young Africans kwenye ligi kuu soka Tanzania bara hivi sasa ni quality kubwa. Singida Big Stars walikutana na Simba. Sio kwamba Singida ile mechi alikuwa apotezi. Singida Big Stars alikuwa anapoteza ile mechi, lakini kutokana na quality ya wachezaji wa Simba kwenye eneo la ushambuliaji, kuna ubutu mwingi kama watu kama kina Kibu Dennis, nafasi walikuwa wanapata lakini ndio hivyo kuzitumia. Juzi tu kwenye mchezo dhidi ya Namungo kuna mpira fulani wa cross ulipigwa, lakini Kibu D hakuwa mtulivu kwenye lile eneo. Lakini juzi mpira ule ule unaofanana uliopigwa na Jezi Morocco kamkuta mtu kama Fiston Mayele. Vile vile Simba amepitia changamoto. Mwalimu wao wa kwanza Zoran Maki, kile kikosi alitoa malalamiko makubwa sana kwamba baadhi ya wachezaji yeye hawamfai kabisa kwenye kikosi chake kuweza kumpa kile ambacho anakitaka yeye. Juma Mgunda naye huwezi kumlaumu moja kwa moja kwa sababu naye kakuta wachezaji. Hatuna uhakika wachezaji waliopo, je, ni Juma Mgunda wote alikuwa na wahitaji kwenye kikosi? Kwa hiyo changamoto kama hizo, Matola anatoka tena, tunaambiwa ameenda kusoma, kocha magolikipa, fitness coach, kuna timu ilikuwa inakosa kabla ya kumleta. Kwa hiyo unaona ilikuwa wanapitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo Simba Sports sasa hivi wanachotakiwa kufanya ni kucheza karata zao vizuri. Kama wanaamua kuchagua kimataifa, basi wadili na kimataifa zaidi, na kama wanaamua kucheza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara zaidi, basi wahamishie nguvu zao kwenye ligi kuu soka Tanzania bara zaidi. Lakini jambo jingine, kuna taarifa zinasambaa sana kuhusiana na Simba Sports Club kutafuta kocha mkuu mpya. Mi naona ni kumkosea tu heshima kocha Juma Mgunda kwa sababu kuna mambo amefanya ambayo makocha wengi wameshindwa kufanya. Tukiangalia kwenye numbers hazidanganyi. Simba Sports ndio timu iliyofunga goli nyingi mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu, ndio timu ambayo imepiga pasi nyingi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Simba Sports hadi hivi sasa Mgunda ameiongoza mechi 12. Kwenye mechi 12 amepata clean sheet 5 kwenye ligi kuu. Kwenye hiyo michezo 12 inamaanisha michezo 8 ya ligi kuu, ameshinda 6, amedraw mchezo mmoja, amepoteza mchezo mmoja dhidi ya Yanga, na mchezo ambao amesuluhu ni dhidi ya Yanga, mchezo ambao amepotea ni dhidi ya Azam, ambazo zote ni timu bora. Vile vile ana clean sheet zisizopungua 8 kwenye michezo 12, na maana michezo miwili ya Nyasa Big Bullet kwenye michezo ya kimataifa, mchezo mmoja wa Primeiro de Agosto kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, vile vile na michezo mitano ya ligi kuu ambayo ameiongoza Simba. Kashinda michezo yote minne ya CAF Champions League home and away. Afu hapo unakuja kusema kwamba kocha hafai, unahitaji kocha mkuu. Mimi nahisi kocha mkuu mwingine tena akija, lazima kuna vitu tena ambavyo ataanza upya. Inawezekana sasa hivi kwenye eneo la beki la Simba ambao anacheza Onyango na Inonga, akaja huyo kocha mpya akaanza tena kumtumia mtu kama Mohamed Ouattara, akaanza kuwapa nafasi tena kina Nelson Okwa. Kwa hiyo unazidi kuchelewa zaidi. Kwa hiyo ni mara mia Juma Mgunda tayari amesha prove mpaka hivi sasa kwamba licha ya kukutana na mazingira magumu, lakini ameweza kumaintain timu yake cheza kimkakati, aweze kupata matokeo kuliko kuleta kocha mwingine tena mpya.